Hakika upendo wa familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava dhidi ya Zuchu unazidi kukua siku hadi siku, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine wanaonesha ni namna gani ambavyo walikuwa wakitamani kwa muda mrefu kuweza kuona kijana wao anaingia katika masuala mazima ya ndoa, na pia vile vile Diamond anakamilisha mchakato wote ambao upo mbele yake hivi sasa. Lakini baada ya taarifa zile za ujauzito wa Zuchu na nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuthibitisha kwamba yupo tayari, ndipo ambapo mambo yamezidi kuwa mengi. Lakini pia vile vile Mama Dangote ambaye ni mama yake na Diamond ameonyesha upendo wa hali ya juu sana kwa mrembo huyo. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Hii ni Bongo Media. Bwana, Mama Dangote anaendelea kufunguka mambo mengi sana na mazito, lakini pia vile vile kumuonesha Zuchu upendo wa hali ya juu sana. Anakwambia Diamond Platnumz, mwanangu, umekuwa kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwa katika mzozo ambao mimi na wewe tumekuwa tukigombana kuhusiana na swala hili. Hatimaye sasa naweza nikasema nafurahia au nafurahi maamuzi ulioweza kuchukua, kwa sababu unakwenda kuoa mimi nikiwa bado nipo mama yako. Hili ndilo jambo ambalo tulikuwa tukigombana siku zote. Inaelezwa kabla ya hapo nguli wa muziki wa Bongo Flava ambapo aliwahi kuachana na Zari, inaelezwa kwamba Mama Dangote aliwahi kumchapa makonde kijana wake kwa kile ambacho kilifanyika, kwa maana ya kwamba usaliti ambao aliweza kuufanya wa kuweza kuzaa na Hamisa Mobetto, na hivyo mambo yakawa mengi sana. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama haya kama kwenye familia huzungumzwa. Na nguli wa muziki wa Bongo Flava alipoweza kumtambulisha Zuchu, wengi walizungumza na kusema kwamba familia imemkataa na vitu vingine vingi sana. Lakini mwisho wa siku wao walikaa kimya kwa sababu walikuwa wakijua nini ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile walikuwa wanajua nini ambacho wanakijua. Sasa hapa saizi naweza nikasema kwamba Mama Dangote anaendelea kuthibitishia umma kwamba yeye anamkubali kweli kweli mkwe wake huyo, lakini pia vile vile anakwambia yupo tayari kwa kila kitu ambacho kinakuja mbele yao. Anakwambia pia vile vile Diamond atahakikisha anamuoa mrembo huyo pasipo kuweza kuleta ujanja wowote ule. Jamani, haya ni maneno ya Mama Dangote. Anakwambia kama masuala ya ujanja basi yalishakuisha pitwa na wakati, na hivyo wakati wa sasa basi Simba haoni mahali popote pale ambapo anaweza kutokea, kwa sababu hili jambo lazima aweze kulikamilisha kwa namna moja ama nyingine, afanye afanyavyo, lakini lazima aweze kuoa. Kwa hivyo naweza nikasema kama mama ameamua kuweza kulisimamia jambo hili kwa kina, basi inaweza ikawa ni jambo zuri, lakini pia vile vile ni jambo kubwa, licha kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza siku zote na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote atashindwa kuweza kulisimamia jambo hili, lakini yeye amekuwa tofauti sana. Mama Dangote yeye kwa upande wake amelisimamia kwa kina, lakini pia vile vile mpaka hivi sasa tunavyozungumza, yeye ndiye aliyesimama kidete na kusema kwamba Diamond utamuoa Zuchu utake ustake. Jamani, haya mambo yanazidi kuwa makubwa, lakini pia vile vile yanazidi kuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo tusubiri hatima ya kila kitu, ndipo ambapo tutakuja kujua ukweli wote. Nini maoni yako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section. Baki nasi, hii ni Bongo Media. Asante sana.